Ngapi? Muulize na hapa.
Hospitali hii ya rufaa, wagonjwa ambao wameshajisajili kirasmi ni zaidi ya 158. Wale ambao wako ndani ambao wamethibitishwa kwamba wanafaa kufanyiwa upasuaji wa macho ni wagonjwa 58 ambao ukitembea pale ndani utapata wako na motisha, wako na ari na wako na moyo wa kupata upasuaji na madawa ili maisha yao yarejee katika hali ya kawaida. Na hii ni ishara kwamba Bungoma inahitaji wahisani, inahitaji marafiki, inahitaji watu wenye imani kujitokeza na kunyoosha mkono wa heri njema kwa watu wa Bungoma. Na tunataraji kwamba siku za usoni na marafiki zetu wa Lions Club na wengine tutaweza kuandaa warsha ama mikutano ya matabibu mashinani katika pembe zingine za kaunti ya Bungoma ili watu wasisafiri muda mrefu ama mwendo mrefu kupata matibabu, kwa sababu mwendo ikuwa mrefu, vile vile gharama ya matibabu na miundombinu kama barabara isipokuwa sawa, watu wetu wataumia.
Leo hii tumekuja kufanya operation ya macho katika Bungoma County Referral Hospital. Tumekuja kufanya operation ambayo inaitwa cataract, ambayo ni shida kubwa ya kuona kwa wagonjwa. Last week tumekuwa Mount Elgon on Thursday and Friday. Tulifanya jumla ya wagonjwa karibu 61 operation, na pia tukascreen wagonjwa zaidi ya 200. Leo hii asubuhi tumeanza kazi hapa, tumescreen wagonjwa over 120 wale ambao wamekuwa screened. Alafu wale wenye wamekuwa booked for operation today wako 51, wale ambao mnaona wamepanga line. Tuko na wagonjwa 51 ambao inatakana wafanyiwe operation. Na operation ishaanza. Mgonjwa ambaye mnaona nimesimama na yeye ni mgonjwa wetu wa kwanza ambaye ametoka operation, amekuwa na cataract, amefanyiwa operation kwa hiyo macho ambayo mnaona imefungwa. So tumeanza kazi na kazi inaendelea vizuri sana. Nataka kushukuru wakazi wa Bungoma, hawa wagonjwa ambao wanafanyiwa operation, wale wagonjwa ambao walikuwa screened kule Mayanja, wakakuwa screened kule Mechimeru. So leo hii courtesy ya senator wetu ambaye ni Wakoli amepanga ya kwamba waweze kufanyiwa operation hapa na pamoja na timu ya Lions. So leo hii nataka kushukuru watu wa hapa, tuko na turn mzuri.
Mimi nimefurahia hii matibabu ya Mheshimiwa Wakoli. Mimi niko kwa wodi yake huko Kimukungu. Vile nimekuja hii macho niliumia kwa maana nilianguka na pikipiki kila wakati kila mara. Sasa nimekuwa muda mrefu sana, lakini macho ilikuwa inafungana. Usiku nakuja kwa macho kila wakati kila wakati. Sasa nimekuja hapa nimetengenezwa, sikuona madhara yoyote vile nilipata. Wamechukua tu madakika machache wakanitibu. Saa hizi nimetoka nje, nataka niende nyumbani, nirudi kesho waniondolee saa 1. Sasa wakiniondolee ikiwa mzima, nitafurahia matibabu ya Mheshimiwa Wakoli. Asante sana vile nimetibiwa.
Na niko na furaha kwa kuja kutibiwa macho hapa, na kama seneta wetu amefanya kitu ya maana, kwa sababu watu wengi wako na shida ya macho. Hata mimi mwenyewe kuona inakuwa tu ni moshi kwangu, lakini hiyo ni furaha. Na Seneta Wakoli, wewe ni mtoto ambao unajua wazazi wanataka nini, na mpaka umetuletea hii kitu, na ni kitu ya furaha. Sina mengi, ninasema tu hii kliniki iendelee na usitoke kwa kitu. Ukitoka kwa kitu tutakuwa vipofu. Ukuje bado wewe ni mtoto, tusaidie. Naleta hao watu kila mara, kwa sababu ni wengi, ni mimi mmoja, lakini wengi wako.